Naam, dakika ni 20, dakika ni 17, sorry, dakika ni 17 zimeondoka baada ya kugonga 5 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Kipindi hewani ni Mamboleo. Jafet anasema huku Kenya tuko kwema tu. Asante sana Jafet. Katika kipindi hiki cha Mamboleo tugeukie sasa kile kipengele cha takwimu za wiki. Takwimu za wiki za michezo. Tukiangalia wiki ya mwisho ya Julai hadi Agasti 3. Kwa hiyo kuanzia leo tunarudisha siku nyuma zitimie siku 7. Tunaangazia hizi takwimu za hizi siku hapa. Tukianza na hapa Tanzania, tukiangazia klabu kubwa za Tanzania na mwelekeo wa soka, tukianza na klabu ya Simba. Msimamo wa wiki wa klabu ya Simba, Simba imekuwa kwenye presha kubwa baada ya kushindwa kupata ushindi wa uhakika kwenye hatua ya makundi ya CECAFA Kagame Cup. Wamekuwa na presha, maanake walikuwa wanajaribu kutetea ubingwa wao, wamekuwa wakiibuka mabingwa mara kadhaa. Kwa hiyo presha ipo kwao bwana. Huyu wa Musoma anasema Simba inacheza vizuri sana, tatizo ni maelewano tu ya wachezaji. Asante sana wa Musoma kwa ujumbe wako. Sema tatizo ni maelewano ya wachezaji. Okay. Simba imekuwa kwenye presha kubwa baada ya kushindwa kupata ushindi wa uhakika kwenye hatua ya makundi ya CECAFA Kagame Cup. Na mchezo dhidi ya Jamusi Sports Club uliisha kwa sare ya bao 0-0 na matokeo yaliyoongeza mjadala. Matokeo hayo yaliongeza mjadala kuhusu ubora wa safu ya ushambuliaji. Changamoto kubwa inayoonekana ni kwamba ni kutengeneza nafasi nyingi lakini kutokuwa na ukali wa kumalizia. Kama tukiangalia siku zilizopita mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wakilalamika kwamba katika wachezaji wa Simba anakosekana yule mtu wa kumalizia nafasi za mwisho ili kuweza kupata mabao kwa wingi. Changamoto nyingine ni kuweka uwiano kati ya kikosi kipya na wachezaji wenye uzoefu. Kwa hiyo tukiangalia takwimu za Simba kwa wiki hii hapa, magoli yaliyofungwa ni magoli machache katika mechi za ushindani za CECAFA Kagame Cup ambayo mashindano haya yalikuwa yakiendelea pale Rwanda. Upande wa ulinzi Simba imeonyesha uimara kwa kutokuruhusu mabao mengi. Hawajaruhusu kufungwa mabao mengi, kwa hiyo safu yake ya ulinzi iko imara. Bariki anasema nijulishe Feitoto yupo wapi? Fei yuko zake Azam, ametulia tuli. Tatizo kubwa lililoko kwa klabu ya Simba lililoonekana kwa wiki hii hapa ni kile kipengele cha ufungaji. Yaani hapo tu ndio tatizo kubwa lililopo. Lakini mpira uwanjani wanacheza vizuri, kwenye kumalizia hapo ndo ilipo ishu. Tukigeukia klabu ya Yanga, mambo yanayozungumzwa, mjadala mkubwa mtandaoni umeendelea kuhusu ushindani wa Yanga na Simba hasa baada ya mechi zao za hivi karibuni na maandalizi ya msimu mpya. Tukiangalia Yanga, mechi ambazo wamecheza hizo za kirafiki wameonekana kuibuka na magoli mengi, mara 7-2, 7 kwa ngapi. Halafu tukiangalia klabu ya Simba kwa mechi ambazo imecheza pale Kagame, mabao yaliyofungwa ni machache. Kwa hiyo kumekuwa na mjadala mkubwa mtandaoni ukiendelea kuhusu huo ushindani wa Simba na Yanga, na wengi wakisema acha tusubiri kwenye dabi tuone ni kitu gani kitakachojiri. Vile vile mashabiki wameendelea kujadili madai ya kuibiwa makombe kwa klabu ya Young Africans. Ehe. Na aha. Mashabiki wameendelea kujadili madai ya kuibiwa makombe dhidi ya Simba, lakini hayo ni maoni ya mashabiki na si uamuzi rasmi wa mamlaka za soka. Yanga wamesema wameibiwa kombe la ngao ya jamii, na mashabiki wanasema kwamba walioiba ni watani zao, lakini hakuna uthibitisho huo. Hayo ni maneno tu ya mtaani ya mashabiki wakiwa wanarushiana maneno.
Felius anasema tupo pamoja sana, asante sana. Bariki anasema Mayele naye yupo wapi? Mayele, tetesi zinasema yuko huko Uarabuni. Tukiangalia takwimu za Yanga, kikosi cha Yanga kinaendelea kujengwa kuelekea katika msimu mpya. Presha kubwa ipo kwenye mashindano ya Afrika na kulinda ubora wa ndani. Hiyo ni klabu ya Young Africans kwenye takwimu zake. Tukigeukia klabu ya Singida, Singida imeonyesha uwezo mzuri kwenye Kagame Cup baada ya kuibuka na ushindi wa bao 4-1 dhidi ya Mogadishu City Club, na ni miongoni mwa mechi ambayo ilionekana ni mechi nzuri na ya kuvutia zaidi kwa mashabiki, kwa sababu timu moja iliweza kufunga magoli mengi ndani ya zile dakika 90 za mchezo. Tukiangalia katika takwimu, mabao 4 kwenye mchezo mmoja yalifanya Singida kuonekana ni timu bora na ina uwezo mzuri. Vile vile Singida inaonekana kuwa moja ya timu zenye kasi kubwa ya kufunga kwenye mashindano. Singida Black Stars inaonekana kujiamini baada ya kuanza vibaya CECAFA Kagame Cup kwa mwaka 2026. Timu zilizoonyesha nguvu ni Jamusi ambayo imefuzu hatua ya nusu fainali baada ya ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mogadishu City Club. Nguvu zao ni nidhamu ya kiufundi, uwezo wa kupambana kwenye mechi ngumu, ni uzuri, ni nguvu walizonazo klabu ya Jamusi. Hizi ni timu zenye nguvu. Timu nyingine ambayo ina nguvu ni Gor Mahia. Gor Mahia imeonyesha kiwango kizuri na kuingia hatua za juu za mashindano. Kwa hiyo tukiangalia katika takwimu, mwanzo mzuri kwenye mashindano, kasi na uzoefu wa mashindano ya kikanda ni silaha yao. Hizi ni sifa za Gor Mahia. Tukiachana na Gor Mahia, tukigeukia APR FC, ni miongoni mwa timu zinazotazamwa kutokana na ubora wa ligi ya Rwanda na uzoefu wa CAF. Ni APR hiyo na sifa zake ndio hizo bwana. Ni bora, imejitahidi kwa kweli katika ubora. Tukigeukia timu za pale Ulaya, tukianza na klabu ya Arsenal. Pre-season Arsenali imeanza maandalizi ya msimu kwa matokeo mazuri, ikiwemo ushindi wa bao 4-1 dhidi ya Girona kwenye maandalizi ya msimu mpya. Na takwimu zinaonyesha kwamba ufanisi mkubwa wa mashambulizi, Arsenal wana ufanisi mkubwa katika mashambulizi na wana wachezaji wapya wanaoanza kuzoea mfumo. Hao ni Arsenali. Tukigeukia klabu ya Chelsea, katika usajili, Chelsea imeendelea kuimarisha kikosi kwa kusajili kiungo Mwingereza Argentina Valentin Barco kutoka Strasbourg. Takwimu za wiki zinaonyesha kwamba shughuli kubwa sokoni, wana shughuli kubwa sokoni hawa Chelsea, na lengo ni kurudi kwenye ushindani wa juu, yani Premier League ndicho wanachokifanya hawa kina Chelsea. Tukiangazia klabu ya Real Madrid, mwelekeo walionao, Madrid yuko kwenye maandalizi ya msimu mpya, huku mjadala mkubwa ukiwa kwenye mabadiliko ya kikosi na mipango ya kocha. Nguvu alizonazo Madrid ni ubora wa safu ya ushambuliaji, uzoefu wa Champions League. Hao ni kina Real Madrid. Kwa hiyo tukiangalia katika muhtasari wa wiki katika takwimu za wiki, ni kwamba timu ya Simba hali waliokuwa nayo katika wiki hii iliyoishia leo ni pressure. Ni pressure. Ambapo walipata bao sare ya 0-0. Okay. Na tatizo walilonalo Simba ni tatizo la ufungaji. Wanasema kwamba mechi inachezwa vizuri lakini kwenye ufungaji ndipo pana tatizo. Hawajapata yule mtu wa kumalizia. Hiyo ni klabu ya Simba.
Benjamin anasema kutoka Lulembela, kwani Simba yangu ina shida gani? Mbona hatuelewi? Ehe, itaeleweka tu. Usiwe na shaka Benjamin. Endelea kuwa mpole. Tukiangalia klabu ya Yanga kwa wiki hii hapa, kulingana na takwimu, ni klabu ambayo imekuwa ikizua mjadala mkubwa kutokana na usajili ambao unaendelea na mechi ambazo tayari imecheza. Na takwimu muhimu ni kwamba Yanga ina presha ya msimu mpya kwa sababu imeendelea kuwa na inataka kuendelea kutunza ule kutetea ile nafasi yake ya ubingwa. Kwa hiyo wana pressure. Je, tutaweza kuhimili katika huu msimu? Klabu ya Singida, hii ni klabu ambayo inapanda kwa kasi na imeonyesha ubora katika mechi ambazo zimechezwa pale Rwanda. Baada ya ile mechi waliocheza na kuibuka na ushindi wa bao 4-1. Jamusi ni timu ya moto na imefuzu nusu fainali. Gor Mahia ni timu imara na imefuzu hatua za juu. Arsenal ni timu nzuri katika pre-season imepata ushindi wa bao 4-1. Chelsea inaendelea kujenga kikosi, usajili wa Barco. Real Madrid na yenyewe inajiandaa kwa ajili ya msimu mpya na wanafanya mabadiliko ya kikosi. Hii ni katika kile kipengele cha takwimu za wiki. Mambo ndio yako hivyo bwana. Dakika ni 29 zikiwa zimeondoka baada ya kugonga saa 5 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Tupate mapumziko mafupi na baada ya mapumziko nitarejea kwa ajili ya kukusogezea ripoti ya uhamisho.
Una shida ya kutoboka kwa meno au unatokwa na harufu mbaya mdomoni? Isha Dental Care ni dawa bora na ya kisasa. Inaondoa harufu mbaya mdomoni, inazuia meno kutoboka, pia inang'arisha meno. Isha Dental Care imethibitishwa na Shirika la Viwango Tanzania TBS. Hii si ya kukosa kabisa. Inapatikana madukani kote kwa bei nafuu kabisa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0758 35 56 31. Instagram Isha_Dental Care.
Hao ni Isha Dental Care. Ikiwa una matatizo ya kinywa, basi ni vyema ukawatafuta au ukatafuta bidhaa yao, na nina imani tatizo lako litapata ufunguzi. Pale YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Ni kuombe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii uweze kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo tunazokuwekea hapa katika channel yetu. Na swali la pale YouTube linauliza, tatizo kubwa la Simba kwa sasa ni lipi? Ni uongozi na maamuzi? Ni ubora wa wachezaji? Ni bajeti na uwekezaji? Au ni mfumo wa kocha? Piga kura yako hapo, alafu mwisho wa kipindi nitapita na majibu kuona wengi wanaamini tatizo la Simba liko wapi. Katika lile lisaa la pili tutakuwa na mjadala wa siku. Unaweza kuendelea kushusha maoni yako hapo, alafu mimi nitapita nayo hapo baadaye. Mjadala unasema usajili wa Simba Sports Club umefanya kazi kwenye mechi ambazo tayari zimeshachezwa. Leo niko na Simba pamoja kwa umoja. Kila kona niko na Simba. Sawa, dakika 31 zikiwa zimeondoka baada ya kugonga 5 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Tugeukie sasa katika ripoti ya uhamisho. Transfer report. Hapa tutaangazia Tanzania, Afrika Mashariki pamoja na pale Ulaya. Tutaangazia katika dirisha la usajili la msimu wa mwaka 2026 2027. Kwa nchi ya Tanzania, tukianza na klabu ya Simba Sports Club, hatua za usajili kwa klabu hii, Simba imeonyesha nia ya kuongeza nguvu zaidi kabla ya msimu mpya, na Kelvin Nashon ambaye ni kiungo Simba ilimsajili mchezaji huyu kutoka Singida Black Stars kwa mkataba wa miaka 2 hadi mwaka 2028 na anatarajiwa kuongeza nguvu eneo la kiungo cha kati na ulinzi. Kwa hiyo mwelekeo wa Simba sokoni kwa sasa ni kwamba Simba imeonyesha nia ya kuongeza nguvu zaidi kabla ya msimu mpya, hasa katika mshambuliaji mwenye uwezo wa kufunga mabao mengi na vilevile kwa winga mwenye kasi na kiungo mbunifu wa kutengeneza nafasi. Klabu ya Simba pia imetangaza kuwa mipango ya usajili bado inaendelea kuelekea msimu mpya wa mwaka 2026 2027 na mashindano ya Afrika. Kwa hiyo tukiangalia nguvu walionayo Simba ni kiungo kinachoongeza ushindani. Hii ni miongoni mwa nguvu walizonazo Simba, na hitaji kubwa walilonalo klabu ya Simba ni mfungaji wa uhakika baada ya changamoto za kumaliza nafasi. Baada ya hiyo basi watakuwa na uhakika wa kumaliza hiyo changamoto ya kumaliza nafasi. Kwa hiyo hitaji la Simba Sports Club ni kupata mfungaji wa uhakika. Mfungaji wa uhakika, yeye akimpasia tu dakika za mwisho mwisho eneo la hatari, ye kazi yake ni kuweka mpira kimiani. Tukigeukia klabu ya Yanga, hali ya usajili Yanga inaingia sokoni ikiwa na lengo la kulinda ubingwa wa Tanzania, kuwa na kikosi imara zaidi kwenye CAF, na timu imeweka mkazo kwenye kuongeza ushindani wa nafasi muhimu bila kuvuruga kikosi kilichobeba mafanikio ya msimu uliopita. Ndicho anachokifanya Yanga, ndio maana wanakuwa na presha kubwa katika msimu huu hapa. Yenyewe inaweka mkazo katika kuongeza ushindani wa nafasi muhimu bila kukivuruga kikosi, kwa sababu kikosi hicho kimebeba mafanikio ya msimu uliopita na wamekuwa wakiibuka mabingwa kwa misimu mitano mfululizo. Kwa hiyo wana presha ya kutaka kuendelea kutetea ile nafasi yao. Maeneo ambayo yanatazamwa zaidi kwa klabu ya Young Africans ni mshambuliaji wa kiungo cha juu, mabeki wa pembeni na kiungo mkabaji. Kwa hiyo klabu ya Yanga haitafuti winga wa wachezaji bali ubora wa kuongeza thamani ya kikosi. Hicho ndicho Yanga wanachokitafuta. Hiyo ni klabu ya Young Africans. Tukigeukia klabu ya Azam FC, mwelekeo walionao, Azam inaendelea kujenga kikosi cha kupambana na Simba na Yanga kwenye mbio za ubingwa, na Azam na wenyewe wameendelea kuboresha kikosi chao ili kuweza kupambana na hawa magwiji wa muda mrefu ambao wamekaa kileleni kwa muda mrefu. Wao wanataka wabadilishe kabisa hali ya upepo na wenyewe wanapania kubeba ubingwa. Kwa mkazo mkubwa kwa klabu ya Azam ni vijana wenye uzoefu wa muda mrefu na vilevile wachezaji wa kigeni wenye ubora. Tukigeukia klabu ya Singida Black Stars, hali ya soko kwa Singida baada ya kuwa na msimu wenye ushindani, Singida imekuwa ikihusishwa na mipango ya kuongeza nguvu. Singida na wenyewe walijidhihirisha kwamba ni timu ambayo inakuja vizuri, iko vizuri na ikipewa nafasi inaweza ikafanya vizuri zaidi baada ya kuonesha makali yake katika yale mashindano ya CECAFA pale Kigali, Rwanda. Na klabu ya Singida imewahi kukanusha baadhi ya taarifa za usajili zilizokuwa zinasambaa mitandaoni bila uthibitisho rasmi. Kwa tukiangalia kwa Afrika Mashariki tukilinganisha na mechi ya CECAFA, mashindano ya CECAFA Kagame Cup ambayo yalikuwa yanaendelea pale Rwanda. Tukianza na klabu ya Gor Mahia, klabu hii imeendelea kutafuta wachezaji wa kuongeza ushindani kabla ya mashindano ya ndani na CAF. Lengo ni kurejesha ubabe wa Kenya kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Tukigeukia klabu ya APR FC, APR imeendelea kutumia uwezo wake kifedha kuvutia wachezaji bora wa ukanda. Na tukiangazia klabu ya Al Hilal, inatazamiwa kuwa miongoni mwa timu zenye uwezo mkubwa kutokana na uzoefu wa mashindano ya Afrika. Hii ni APR, ni Al Hilal.
Okay, tukiangalia pale Ulaya kwa timu kubwa za pale Ulaya katika kipengele hichi cha ripoti ya uhamisho. Arsenal katika usajili, Arsenal imekuwa hai kwenye dirisha hili la usajili huku ikiendelea kuongeza ubora wa kikosi kuelekea katika msimu mpya. Yaani tunaona katika muda huu kila klabu inaboresha kikosi, wengine wanavunja, wengine wanaboresha, ili mradi tu kupata kikosi kipya kitakachoanza vizuri katika msimu wa mwaka 2026 2027. Mahitaji walionayo Arsenal ni kiungo wa kiwango cha juu na vilevile kuongeza ushindani wa safu ya ulinzi. Tukigeukia klabu ya Chelsea, mwelekeo alionao Chelsea imeendelea kufanya marekebisho makubwa ya kikosi na klabu imekuwa miongoni mwa timu zenye shughuli nyingi sokoni. Mkakati ni kwamba kusajili vijana wenye thamani ya baadaye na kupunguza wachezaji wasiokuwa kwenye mipango. Yes, tukiangazia klabu ya Manchester United katika dirisha hili la usajili linaloendelea, kinachoendelea pale katika klabu ya Manchester United ni kwamba klabu hii inaendelea kutafuta suluhisho la kuongeza ubora wa kikosi na mazungumzo ya usajili yanaendelea huku kukiwa na tetesi mbalimbali za wachezaji wakubwa ambao wanatajwa na hii klabu ya Manchester United. Tukiangazia klabu ya Real Madrid, mkakati walionao Real Madrid ni kwamba mkakati walionao klabu hii ya Real Madrid, Madrid inaangazia zaidi katika kuimarisha kizazi kipya na kulinda ubora wa kikosi cha Champions League. Hii ni katika kile kipengele cha ripoti ya uhamisho. Ninakamilisha kwa namna hiyo hapo.